Ni kila tarehe 21 ya mwezi wa kwanza, Temperature Hits na Hits21 huadhimisha siku ya matendo ya huruma. Lengo kubwa la matendo ya huruma kwa Temperature Hits na Hits21 pamoja na wadau ni kuweza kurudisha ile sehemu ya kitu ambacho wamekipata katika mihangaiko ya mwaka mzima na kuweza kurudisha kwenye jamii zenye mahitaji maalum. Mwaka 2019 Temperature Hits na Hits21 pamoja na wadau wake walitembelea kituo cha watoto yatima Njombe. Lakini leo Januari 21 mwaka 2020, Temperature Hits na Hits21 pamoja na wadau wameweza kutembelea kituo cha watoto yatima sambamba kabisa na watu wenye ulemavu ambacho kinapatikana kwenye mkoa wa Iringa. Hiki kituo kinapatikana Ilula kwenye wilaya ya Kilolo. Ungana na sisi Hits21 pamoja na Temperature Hits katika kuweza kukusogezea matukio mazima ambayo yatatokea kwenye siku hii hapa ya kuweza kuadhimisha matendo ya huruma. Mimi nitakaye kusogezea matukio haya naitwa Jago the Entertainer, na behind the camera nipo na mchizi anaitwa Jay.
Yeah, this is iPhone the Master Mnyama Changa Lime Konki Ntefi Ntefu Angai bwana artist toka nyanda za juu kusini. E bwana, leo ni Hits Day, matendo ya huruma. Tunaenda kuwaona watoto yatima na walemavu katika kituo cha watoto yatima cha Ilula kwa ajili ya kuwapa kidogo tulichopata. So hii ni hamasisha kwa watu, mtu yoyote na watu wengine ambao wana uwezo wa kufanya vitu kama hivi. Tuwakumbuke wenzetu wenye shida jamani, tusijisahau. Shout out.
Naitwa Kush Papa aka Shark Power. Mimi ni binadamu ambaye hufa sawasawa na wengine. Leo nimeguswa, tunaenda kutembelea kituo cha watoto yatima Ilula kwa ajili ya kuwatia faraja. Nadhani tunapojiona sisi tupo kamili ni kazi ya Mwenyezi Mungu pia. Bila Mwenyezi Mungu sisi kuwa kamili tusingeweza kuwa kama hivi. Maana yake tulikuwa ni watoto yatima pia na sisi tulikuwa tunapata shida mbalimbali. Kwa hii nafasi ambayo tunaipata katika maisha yetu ni vyema tukajitumia sisi wenyewe kuweza kuona watoto yatima kwa ajili ya kuwafariji. Nadhani uwepo wetu sisi pia ni faraja tosha sana kwa watoto yatima. Ewe ndugu yangu, mahali popote ulipo, unapokuwa ukimwona mtoto yatima usimchukulie kama ni mdhaifu, hapana, bali natakiwa umtie moyo, uweze kumsaidia aweze kupata mahitaji yake yote muhimu, iwe chakula, maradhi pamoja na makazi pia. Asante sana, tukutane Ilula kwa ajili ya kuona watoto yatima. Kush Papa.
Ya, naitwa Bob Wise hapa, ni mwanamuziki. Tupo katika tour ya kwenda kuwatembelea watoto yatima Ilula pale. Tuko na maartisti tofauti tofauti, tuko na wasanii, tuko na waigizaji, tuko na madesigner tofauti tofauti. Tumeguswa sana.
Yeah. Kwanza napenda kumshukuru Mungu. Kwa jina naitwa Masai Wanjiru aka Almando. Sasa tunaelekea Ilula kwenda kutembelea watoto yatima. Yeah. Kuna kile tulichokipata kidogo tu, lakini tunamshukuru Mungu na leo na sisi tunawapelekea wale ambao nao wako vibaya, na sisi kuwapelekea nao hata kidogo tu, angalau warizike na hicho. Mimi napenda sana vijana wengine ambao wasanii tuliokuwa nao na wengine tuliokuwa tumewaacha mtaani, basi siku yote kitokea tena watu tujumuike pamoja ili tukamilishe malengo kama hayo. Asante sana.
Naitwa Dada Fausta kwa sababu watoto wananiita Dada Fau, na ndio monta wa kikundi hiki, tuseme nyumba hii hapa. Lakini kuwa monta ni yule tu anayekusanya madaftari ya wenzake na kupeleka huko ndani na kuangalia matatizo mengine yakoje. Kwanza kabisa kwa wale wageni ambao hawajawahi fika, hiki kituo kilianza mwaka 1911 tukianzia Mwaya ambapo ni parokiani. Baada ya kuona watoto wamekuwa wengi, basi Father akanunua maeneo haya akayajenga hapa. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kuwasaidia hasa watoto wenye mahitaji maalum. Tuna watoto wa makundi matatu, kuna yatima wadogo, Kuna walemavu wa viungo na wale wenye tatizo la akili. Sasa tulipokuwa tunakaa parokiani, kwa kweli kwenye tatizo la akili likawa linaleta shida kidogo, ndo lengo la kuhamia mahali hapa. Hiki kituo ni kituo cha bure ambacho hakina ada yoyote. Father ambaye alianzisha baada ya kuona watoto wengi wanafungiwa majumbani, hawapati haki zao, akasema afadhali nianze kiwe kituo cha bure tuweze kuwasaidia wote, matajiri kwa maskini.
Hadi sasa hivi labda kituo kina watu wangapi ambacho kinahudumia?
Kwa sasa wengine wapo mashuleni, waliopo hapa mtawaona, lakini kwa jumla kabisa tuna watoto 132.
Na kituo kinakabiliwa hivi na changamoto gani kubwa?
Changamoto ni nyingi tu, kwa sababu kwanza ni walemavu wengi, kuna wengine wamewazidi hata nyinyi umri, wanahitaji mambo, yani mahitaji ambapo mnajua mtu kama ni mlemavu, lakini baadaye tumejikuta tuko peke yetu, wanasema ni kituo cha mzungu, lakini watoto waliomo humu ndani wote ni watoto wa Kiafrika. Hilo ndo bado hatujalitambua bado, na lengo la kuanzisha ili watoto wapate haki. Na huyu father amepigania mpaka amepata hata shule ya msingi kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, na yenyewe imesumbua sana. Tumepata baada ya miaka 4 ndio tumepata mwaka huu usajili. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi ambazo kwa kweli kawaida hatusaidiwi. Kama mlivyokuja leo nyinyi, naona mtakuwa mmeleta viazi kutoka Mafinga, watakuja wengine watatuletea tu maharage, wengine mboga za majani, wengine watatuletea kunde. Yaani ni michango michango ya vikundi mbalimbali ambavyo vinasaidia. Hasa hasa ni mshahara ambao wa father huyu, kwa sababu ameshafikisha miaka 70, kwa hali ya kwao kule huwa wanapata ile pension. Kwa hiyo ile ndio inamsaidia yeye ya kutuma huku na kutusaidia ili sisi tuweze kuendelea kuishi. Wadada wenyewe wanafanya kazi, tunafanyana zamu, wengine wanabaki kulea watoto, wengine tunaenda shambani. Mlivyokuwa mnanitafuta mimi nilikuwa shambani kwa ajili ya kutafuta chakula cha hawa watoto.
Hivi na watoto hivi wanapatikana sana hivi katika mazingira gani?
Sisi hatuendi kuwatafuta. Sisi tunaletewa kutokana na hali halisi ya huko vijijini. Wanaona wananchi watoto wanafungiwa ndani, na kwa sababu hifadhi ameanzisha hicho kituo, basi watu wanajitahidi kuona mtoto fulani anateseka, basi ngoja tupeleke kwa father. Sisi hatutafuti, isipokuwa kuna vigezo. Kwa watoto yatima inabidi tupewe barua za familia yenyewe, alafu uongozi wa serikali, uongozi wa dini yoyote ile, sisi hatuchagui dini, uongozi wa dini yoyote kututhibitishia kusema yule mtoto kwa kweli ana uhitaji, kwa sababu sisi hapa tunaowapokea kama nilivyosema ni wale ambao hawana hata kikombe cha maziwa nyumbani. Kwa hiyo ni wale ambao kwa kweli wanatuambia huyu mkimwacha maisha yake itakuwa hatarishi, basi hao ndio tunawapokea. Kumbe kwa watoto yatima wengine walemavu, wale tunaweza tukawapokea wawe matajiri maskini, tunawapokea tu, lengo letu tuwafanyie mazoezi ili wapone, siku moja waweze kuvaa wenyewe na kusoma na kuweza kutia sahihi, wakaonekana ni binadamu kama wengine. Juu ya hao wenye matatizo ya akili, kundi la tatu, hawa tunawasaidia sana sana, hasa wa kike, kwa sababu tumeona mara nyingi wazazi wanaenda shambani, mtoto yule wanamfungia ndani ya nyumba, anakosa chakula, anashinda na njaa, wanasahau tena, wanapita vilabuni, wanakunywa pombe, wanamsahau mtoto analala na njaa tena. Kwa hiyo wakipita wengine, kwa mfano vijana kama nyinyi, ameshavuta bangi au nini, wanaweza kambaka. Kwa hiyo sisi tumekazana sana kuwachukua hasa watoto wa kike wenye tatizo la akili.
Hivi na mwitikio labda hivi kwa jamii ambayo inazunguka hivi katika kuchangia zoezi pia upoje?
Tuseme ni miaka 3 hii binadamu ameanza kutambua, kwa sababu mwanzoni kwa kweli walikuwa hawaelewi, wakajua labda hapa ni sehemu ambapo pamefungwa, milango haiwezi kufunguliwa. Lakini tuna miaka 3 hii watu kweli wameanza kutambua hilo na wanatusaidia, kama nilivyosema, wanakuja vikundi mbalimbali kuja kutusaidia. Kwa hiyo hilo wameanza kulitambua.
Labda ningependa kuweza kujua mnafanyaje kwa ajili ya kuwapa elimu hawa ndugu zetu ambao wapo hapa.
Okay. Tuna makundi mawili. Kundi la kwanza linaenda shuleni asubuhi, kuna chekechea na shule ya msingi wanasoma pale, ndio nimesema usajili tumepata mwaka huu. Kuna kundi lingine ambalo linabaki, hilo linalobaki ndio linabaki na wadada ambao kwa kweli tuna chumba cha TV, kuna chumba cha mazoezi ambao watoto tunafanyia mazoezi, kuna nyimbo kuwafundisha, hata kutandika katika vyumba vyao kwa kutumia herufi, kutumia mashuka kiasi kwamba hata nyinyi labda mjui, kutumia mashuka, mataulo, viatu, yani kifaa chochote ambacho kiko katika chumba kile, kwa kuwasaidia hao watoto kusema leo tuandike jina la nani, basi tunaandika kwa kutumia shuka, blanketi, kwa kuweka nukta, tunaweza tukatumia wala mdoli au nini. Kwa hiyo hata waliopo hapa kwa shida zao walizonazo wanajitahidi kidogo kujifunza Kwa kutumia vifaa, kwa sababu kuongea hawawezi. Kwa hiyo kwa kutumia vifaa basi wanajifunza hata kuandika majina yao.
Nilitaka kujua kama kuna limitation ya umri wa kuishi na hao walemavu, au ikifika muda fulani umeshampa elimu au umemsaidia kidogo amejitambua, kinaendelea nini baada ya hapo?
Zamani sisi tulikuwa tunasaidia watoto mpaka anafika sekondari, lakini tulivyoona familia inakuwa kubwa na tunashindwa kutokana na uchumi ulivyo, basi Father amefikia tu kwa watoto yatima, akimaliza la saba anaruhusiwa kwenda nyumbani kama ana ndugu. Kama hana ndugu yupo tayari tena kumwendeleza kusoma sekondari au chuo akiwa hapa hapa mission. Juu ya elimu bwana, watu wamesaidiwa. Kituo yani kama kituo kabisa, hapa ndio tulianza mwaka huu. Lakini kituo kama kituo tulianza mwaka 1991. Kwa hiyo kuna wengine wameoa, wengine wameolewa, wengine amewasomesha ni waseremala, wengine ni walimu, na wengine wanaendelea na kazi zao, wametafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo yeye hapendi mtu apotelee njiani. Maana yake elimu kwake ni kitu cha kwanza, na ndio maana amepigania sana shule mlioiona ile ng'ambo pale. Sasa hivi mtaenda utaiona, ila ameipigania sana kwa sababu amesema hawa watoto wana haki ya kusoma, wala waweze kujitetea, hata kutia sahihi tu katika labda kulilia mali zao na nini. Aweke walau sahihi tu, na hilo ndio analipigania sana. Yaani yeye ni elimu na afya na malazi.
Hello, hello Tanzania. Kwa majina naitwa Kisumu Dunia. Ni stylist, photogenic, pia ni actor. Siku ya leo tarehe 21 ni It's Day, siku ambayo tumefunga safari, tumekuja Ilula kidogo kwenye kituo cha watoto wenye uhitaji maalum. Siku ya leo kwanza imekuwa siku poa sana kwangu kwa sababu nimejifunza vitu vingi sana ujue. Kwanza tunavyoishi unaweza ukajisahau sana, lakini ukitembea sehemu kama hizi unaona kabisa kuna watu wanatamani kuwa kama sisi vile, kupata mahitaji muhimu. Kuna watu watoto wadogo wamezaliwa hawajui wazazi wao, unaona. Sema jamii kwa ujumla tukumbuke hata siku moja moja kuwatembelea watoto wenye uhitaji maalum.
Okay, naitwa Jesse Jesus, ni msanii wa hip hop kutoka Iringa Town. Leo katika siku ya Hits Day tulikuwa Ilula kwenye kituo cha watoto yatima na walemavu, na tulienda kutoa baadhi ya misaada, pia kuwasalimia au watoto yatima pia wenye shida mbalimbali walemavu. Na neno langu ambalo naweza nikamwambia watu wengine, tutoe, maana tunachokipokea ni kikubwa, lakini tunachokitoa ni kidogo. Kwa hiyo tunaweza tukapanga hata siku moja walau kwa mwaka tupeleke misaada kwa watu wenye shida, watoto yatima kama hivi, inakuwa ni kitu kizuri.
Fresh Andy, Mafinga Boy, Iringa Boy. Leo tumeongozana hapa na watu wangu wa nguvu kwenda kuona watu wenye mahitaji maalum, yatima, walemavu Ilula hapo. Kwa jinsi mazingira wanaoishi, kila mmoja wetu ana wajibu wa kufanya jambo kwa wale watu, kwa sababu mwisho wa siku wale ni jamii ambayo inatuzunguka sisi wenyewe, na sio lazima utoe kikubwa. Unaweza kawa na nguo ambazo wewe huzitumii, nguo ambazo watoto wako hawatumii, viatu, chochote ambacho unaona kinaweza kumfaa mtu mwingine unaweza ukakipeleka hapo. Lakini pia unaweza ukatoa pesa ambayo kwa pamoja tukiunganisha tunanunua vitu ambavyo kule ni mahitaji ya msingi. Watoto wanaishi mazingira magumu, wanasaidiwa na watu ambao wametoka nje, lakini sisi ambao ni Watanzania pia tuna wajibu wa kusaidia ndugu zetu, kwa sababu mwisho wa siku wale ni jamii yetu. Kwa hiyo yeyote ambaye atatazama clip hii, Na kushauri na kuhamasisha, kesho na kesho kutwa tunaungana tu pamoja. Unaweza ukaniona mimi ukamwona DJ Tempe au mtu yeyote ambaye unajua yupo karibu na sisi akakuunganisha, tukatengeneza nguvu ya pamoja, tukafika pale. Imekuwa siku nzuri, tumeenjoy. Hala.
Hello Tanzania, kwa majina anaitwa Flozi Islam King. Mimi katika Temperature mimi ni designer, nadili na t-shirt printing na mambo kama hayo, art in general. Katika siku hii tunaadhimisha tarehe 21 kila mwaka. Kwa hiyo katika siku hii ya leo tulikuwa hapo Ilula kutembelea kituo cha watoto walemavu, mayatima na wenye mahitaji maalum. Kwa hivyo tunawakaribisha pia hata wale ambao sio memba wetu wa HITS, ila utakayeguswa, kwa sababu hii shughuli inadili na matendo ya huruma. Kwa hiyo mtu yote unakaribishwa kwa chochote, kwa miaka mingine pia karibuni sana. Asante.
Naitwa Rehema, ni mwanachama wa THE. Nafurahi kukamilisha tukio letu leo. Tulikuwa Ilula kutembelea watoto yatima na sasa hivi tunarudi tunaelekea kwetu. Nafurahi na nawakaribisha wote kwa mwaka ujao pia mchangie ili tuendelee kufanya matendo ya huruma.
Habari, naitwa Pamela Simon. Mimi ni salonisti na mtu wa makeup. Leo ni siku ya tarehe 21 ambao ni Hits Day. Tumetoka kufanya matendo ya huruma katika kituo cha watoto yatima na wenye uhitaji maalum Image Ilula. Nimefarijika kuwaona wale watoto, lakini pia kama nilivyokuambia ni matendo ya huruma. Kuna vitu vichache ambavyo Mungu alitujalia kuwa navyo kama timu tumepeleka na watoto kweli wamefurahi. Kimsingi wale watoto wana uhitaji na wanahitaji vitu vingi sana. Ningeomba jamii kama jamii, endapo wanakuwa wamepata fursa na japo kitu kidogo ambacho kinaweza kikasaidia kuwapelekea watoto wa aina yoyote wenye mahitaji maalum, waweze kufanya hivyo, kwa sababu hao watoto wapo na hizo shida zipo. Kuna walemavu, kuna yatima kama yatima, na kuna wengine ambao kusema ukweli wanakuwa wana shida ya ubongo. Jamani, tujitolee, tutoe chochote kile ambacho tuko nacho, Mungu ambacho ametujalia. Nadhani hatutopungukiwa. Asanteni sana.
Hivi au sio? It's 21 ndio tunarejea hivyo. Tumetoka zetu Ilula kuwaona watoto yatima. So matendo ya hiari kama haya ni kuwasupport tu watu ambao hawajiwezi, lakini sio kwamba tunacho sana, hapana. Kile kidogo ambacho tunacho tunakitoa kila mwaka. Hii ni kawaida yetu pia. So kama umewiwa, umeguswa, mwakani pia tunakukaribisha na wewe utokee maeneo kama haya hapa nini, tuwasapoti, tuishi nao safi. So hala Mafinga Boy hapa BOB 26 number BPRX 150 hivyo yani.
Naitwa Latifa, ni mwanachama kutoka THE. Tumekuja katika matendo ya huruma kuwatembelea watoto yatima, walemavu. Katika maisha hauwezi jua kipi kitatokea kesho. Kwa hiyo ni vizuri kutoa kile kidogo ulichokuwa nacho. Hata kuwatembelea pia ni moja ya ishara nzuri pia.
Ya, kwa majina naitwa Fredo MC, mwakilishi kutoka timu ya Parish. Tumekuja huku Ilula katika watoto wale wenye mahitaji maalum. Tumefika pale, tumejaribu kutoa chochote kitu ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Ya, kama jamii nilikuwa naomba labda mwenye chochote kitu tukaisaidia ile jamii ambayo ipo kule Ilula, watu wenye mahitaji maalum, hususan wale walemavu, yatima, ya wawe na furaha kama sisi tulionayo. Ni hayo tu.
Hii ni safari ya kutoka Ilula ambayo inapatikana mkoa wa Iringa hivi kwenye wilaya ya Kilolo. Siku maalum kabisa ambayo Hits21 huadhimisha kila tarehe 21 ya mwezi wa kwanza. Ni siku pekee ambao hukutana na wadau hivi kwa kuweza hivi kutimiza siku ya matendo ya huruma. Siku hii hapa leo tuliweza kutembelea kituo cha watoto yatima Ilula, na ndo kama hivi ambavyo tunakuwa tunarudi Hits21 na Temperature Hits kwa pamoja pia tuweze kutoa shukrani kwa wadau wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine kuweza kutoa michango na kuweza kufanikisha zoezi kama hili hapa hivi. Pia tunapenda hivi kuwakumbusha kwa watu ambao Wanatamani kuweza kuungana hivi na familia ya Temperature Hits kwa ajili ya kuweza kutimiza matendo ya huruma. Kwa siku maalum kabisa ya kuweza kutimiza matendo ya huruma ni kila tarehe 21 ya mwezi wa kwanza. Basi mnaweza mkatutembelea kwenye ofisi zetu ndogo ambazo zinapatikana mjini Mafinga.